Fanya.
Na kundi moja la watu walio na ushawishi kaunti ya Embu limemtetea waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi na kumtaka Rais William Ruto kuunda tume ya uchunguzi kuhusu visa vya utekaji nyara wa vijana humu nchini. Wakizungumza huko Embu, kundi hilo limewakosoa viongozi kutoka bonde la Ufa na magharibi mwa Kenya ambao wanamtaka Muturi ajiuzulu au kufutwa kazi. Kundi hilo lilisisitiza kuwa Muturi ameelezea wasiwasi unaotolewa na Wakenya wengi waliokimya na kuitaka serikali kuchukua matamshi yake kwa uzito.
Recently, we had a case of Bire Mwangi, who was abducted and he went missing for more than 2 weeks. Later, he was found, and up to date, the security operators have not given us a report about the same. When the son of the Cabinet Secretary for Public Service, the Right Honorable Justin Bedan Muturi, was arrested, Muturi issued a statement. After issuing this, a statement was summoned by the DCI. He gave a statement. Up to date, it is 3 weeks. We have not gotten the results of the investigations. We as the government, as the president, as the head of the government, it is the responsibility of the government to protect its people. So, Mr. President, take action.
We are behind Justin Muturi because he is speaking on behalf of millions of Kenyans who are really affected by this phenomena of abduction. The other case is that because we are a group for that is hoping for good governance, we need our leaders to concentrate on service delivery because time for elections is not yet. We still have a long way to go.
Kwingineko, wakazi